Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada wafati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, baada ya kifo cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mwaka 728 Hijria, alafa ithnani min ashabihi wa muhibbihi, walitunga watu wawili. Hawa watu wawili ni katika wanafunzi wake na ni wapenzi wake. Min ashabihi ni katika wanafunzi wa kwake mwenyewe, wa muhibbihi na ni katika wapenzi wake, si maadui zake, ni wanafunzi wake wa darasani na ni wapenzi wake. Walitunga fi manaqibihi, katika manaqibu yake. Walitunga ili kuweka manaqibu, yani sifa za Ibn Taymiyyah na kazi zake na kumweleza na hali zake. Ama al-awwal, ama mwanafunzi wa mwanzo, yani hawa ni watu wawili wametunga vitabu, ni watu wawili, wanafunzi wake wote wawili Ibn Taymiyyah, wote wawili ni wanafunzi wa Ibn Taymiyyah na ni wapenzi wake. Ama huyu wa mwanzo alotunga kitabu kumhusu Ibn Taymiyyah baada ya Ibn Taymiyyah kuwa kashafariki, naye ni mwanafunzi. Huyu mtu anaitwa Al-Hafidh Abu Abdullah bin Ahmad bin Abdul Hadi Al-Mutawaffa, naye amefariki Bidimashqi mwaka 744 Hijria. Ama thani, ama mtu wa pili aliyetunga kitabu, naye ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah alafu ni mpenzi wa Ibn Taymiyyah, anaitwa Al-Hafidh Abu Hafs Umar bin Ali Al-Baghdadi Al-Bazzar, naye amefariki mwaka 749. Na taraji mnanifahamu insha Allah. Kwa hiyo hawa ni watu wawili, kila mmoja akatunga kitabu cha kwake kumuhusu shekhe wake, anazungumza manaqibu ya shekhe. Waqad samma al-awwalu kitabahu, mtu wa mwanzo kitabu chake kakiita. Mtu wa mwanzo ni huyu Al-Hafidh Abu Abdullah Ahmad ibn Abdul Hadi. Kwa mkaro tunamuita Ibn Abdul Hadi huyu bwana, Ibn Abdul Hadi huyu bwana ndo yeye katunga kitabu chake kakiita Al-Uqudu Durriya min Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Abdul Hadi huyo katunga kitabu kinaitwa Al-Uqudu Durriya min Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wote wanaeleza manaqib ya Ibn Taymiyyah au yani sifa zake Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo Ibn Abdul Hadi kitabu chake naye tutakuja kukiona hapa, kipo, tutakuja kukiona naye kuna mambo kayaeleza kuhusu Sheikh wake Ibn Taymiyyah. Wasamahu thani, na akakita mtu wa pili, yani mtu wa pili naye kitabu chake akakiita jina hili hapa. Huyu wa mwanzo Ibn Abdul Hadi chake Al-Uqudu Durriya, wa pili yeye cha kwake kakiita Al-A'lamu Al-Aliyya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Huyu mtu wa pili. Mtu wa pili ni yupi? Ni huyu Al-Hafidh Abu Hafs, Al-Hafidh Abu Hafs Umar bin Ali al-Baghdadi al-Bazzar. Yeye kitabu chake ndo kakiita Al-A'lamu Al-Aliyya. Hii Al-A'lamu Al-Aliyya cha Al-Hafidh Abu Hafsi Al-Bazzar ndo hichi hapa tulicho nacho sisi hapa. Watu wawili hawa wametunga kitabu. Sasa hichi cha pili Al-A'lamu Al-Aliyya hicho fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ndo hichi hapa Al-A'lamu Al-Aliyya, unakiona hapo Al-A'lamu Al-Aliyya, Al-A'lamu Al-Aliyya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Mtunzi ni Al-Hafidh Abi Hafs Umar bin Ali al-Bazzar, ni yule tulomtaja ndani katika wanafunzi wawili walioshughulika kumtungia shekhe wao, ni huyu mmoja. Yeye cha kwake akiita Al-A'lamu Al-Aliyya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Al-A'lamu Al-Aliyya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, mtunzi ni Al-Hafidh Abi Hafs Umar bin Ali al-Bazzar. Nafikiri mnakiona vizuri hichi kitabu. Haya, na yule wa mwanzo tumesema sisi tuna Al-A'lamu Al-Aliyya ambayo ndo hichi chenyewe. Hichi kitabu ninachosomea hapa ndo hichi Al-A'lamu Al-Aliyya. Kile cha mwanzo kile cha Ibn Abdul Hadi, yule mwingine yule Ibn Abdul Hadi naye kitabu chake Al-Uqudu Durriya tunacho hapa, naye tutakuja kukileta tuone nini alichokiandika ndani. Sasa leo tunaanza na hichi hapa Al-A'lamu Al-Aliyya cha mwanafunzi wake mmoja huyu. Tunaangalia kidogo naye nini alichotuandikia humo, tunaweza tukafaidika nacho insha Allahu Taala. Kuna sehemu hapa ameandika, nimeweka alama hii, amesema, na tukumbuke mwanzo tulieleza kuhusu Ibn Kathir. Ibn Kathir kuna maelezo mengi, akasema Ibn Taymiyyah akasomewa khitma nyingi, Khitma zimesomwa nyingi mno, kasomewa Qur'ani tangu hajazikwa, wakasomewa Qur'ani, yani khitma nyingi ashazikwa zikasomwa na watu wakawa wanakwenda kaburini kwenda na kurudi kila siku, wanakwenda na kurudi, wengine siku tatu za mwanzo zile, wengine wanakwenda na punda wamepanda. Kaeleza Ibn Taym, nani Ibn Kathir katika Al-Bidayah wa Nihaya, na tumeonesha. Rejea video ya mwanzo na ya pili na ya tatu, kama hivyo nafikiri haya mambo utayakuta. Kwa hiyo ukirejea huko nafikiri utayakuta hayo tumeyaeleza katika kitabu chengine kabisa. Na yule Ibn Kathir naye ni mwanafunzi wa IBU TAYMIA, naye kaeleza haya mambo yalitokea mazikoni. Ila huyu ni mwanafunzi wa IBU TAYMIA mwingine, huyu naye anasema wa khutimat lahu, na amehitimishiwa IBU TAYMIA alkhitmatul kathiratu, khitma nyingi. Unaona huyu mwingine huyu anasema IBU TAYMIA kahitimishiwa khitma nyingi, tena yeye anasema fil layali wal ayyam, usiku na mchana. Watu walikuwa wanakaa wanasoma khitma usiku na mchana, tena fil layali wal ayyami, sio usiku mmoja na mchana mmoja, masiku mengi na michana mingi anasomewa, watu wanasoma khitma tu. Tena fi amakina kathiratin, katika maeneo mengi, lam yudhbat adaduha, hata idadi yake haijadhibitiwa. IBU TAYMIA alipigiwa khitma nyingi, tena usiku na mchana, khitma zinasomwa mpaka usiku, usiku na mchana, tena maeneo mengi mno ambayo hata kudhibitiwa hayajadhibitiwa ni maeneo mangapi aliyosomewa Sheikh al-Islam Ibn TAYMIA. Kila mahala watu wanasoma khitma, tena wanasoma usiku na mchana, fi amakina kathiratin, katika maeneo mengi, lam yudhbat adaduha, haijadhibitiwa hata idadi ya hayo maeneo yalikuwa ni mangapi aliyosomewa khitma IBU TAYMIA. Ukurasa nambari 75. Kitabu kama tulivyosema ni kitabu cha mmoja katika wapenzi wake wawili wakubwa waliokuwa wakimpenda IBU TAYMIA, walotunga vitabu kumsifu shekhe wao baada ya kufa. Kitabu Al-A'lamu Al-Aliya fi Manaqib Sheikh al-Islam Ibn TAYMIA, Al-Hafidh Abi Hafs Umar ibn Ali al-Bazzar, aliyefariki mwaka 749.